Utakuja
Labda nikiwa nao nitawaangalia wafanye namna gani waendelee na vitu zao.
Kuanza mjadala wetu wa leo, sio? Na of course mazungumzo ni yenu. Sawa sawa. Hii process ni yenu. Si ya Helen ama si yangu ama si ya Wambua. Ni yenu, lazima tumeleta watu wa community muweze kutuambia hizi shida ni yapi na ni muweze kushare pia experiences zenu na muweze pia kuzungumza kama watu wa katika rika tofauti tofauti. Sawa sawa. So Helen anaweza kutuongoza, alafu pia mimi nitakuwa namsaidia katika hii process so that tuweze ku make it successful. Sawa sawa.
Na nimeona tunaweza ongea. Kwa hivyo sasa ningependa tusinyamaze. Wacha uongee ile iko ndani ili tuweze kusaidiana. Vile umeambiwa sitaongea peke yangu. Mimi pia nataka tusaidiane ili tuweze pia kujua shida zile ziko kwa wazee na zile ziko kwa vijana. Kwa hivyo tusinyamaze na usifungie kitu. Mimi huwa nasema jibu lolote ni jibu. Hata kama umeongea, usione umeongea mbaya. Ongea kitu yoyote itaweza kutusaidia. Kwa hivyo tutaanza na swali letu la kwanza. Na hii swali tunauliza ya kwamba wakati nilikuwa 15 to 20 years, nilipata information wapi ya relationship, ya mambo ya kingono ama ya kufanya mapenzi, eh? When I was 15 to 20 years, where did I get information about relationship and sexuality from?
Kama niko na 14. Na vile nilijua kulikuwa na sister yangu na alikuwa na boyfriend. Na tulikuwa kwa boma ambayo baba yetu alikuwa mkali sana, alikuwa mwanajeshi. Sasa ndio ili isijulikane, yani ameenda kutembea na wanaume, alikuwa anatutumia sisi tunatembea kwa pamoja kumpeleka kwa boyfriend wake. Wakati tulienda huko, penzi lao wakati waliona imeshikana aweza akarudi nyumbani, ilibidi aseme hata sisi pia tulale huko. Na hapo ndio huyo kijana aliniintroduce kwa ndugu yake, kwa sababu singelala kwa hiyo nyumba. Sasa tukaenda kulala kwa ile nyumba nyingine, na hapo ndio nikaanza kujua mambo ya ngono.
Kusema kweli, upande wangu mimi nilijua nikiwa na 13. Na hiyo 13 wakati nilijipata nimejiingiza kwa hii mambo ya ngono, nikajipata pia niko na mimba ya first born wangu. So kufikia 14 mimi nilikuwa tayari mimi nimeshaitwa mama, niko na mtoto.
Sasa tukienda kwa swali la pili linauliza ya kwamba wakati marafiki zako walijua kwamba umejihusisha na ngono, walireact namna gani? Ama pia wakati wazazi wako walijua kwamba vijana ama wale 30 to 35 walijua umeingilia hiyo ngono na tayari umeenda unalala nje, ama umeingia kwa ile nyumba ya jirani umejifungia hapo, mlikuwa mnaimba kweli usiku? Hapana, si amejua mtoto wako ameingia kwa ngono tayari. Walireact namna gani?
Unasikia tu. Ukisikia hivyo ujue chali yako wapi? Nje. Anakuita. Unaenda mnamwambia ngoja. Sasa ile umemwambia ngoja, utabidi uache hao watu walale na utoke. Watasikia. Wenye wamefanya watasikia, lakini shosho yangu hapo anajuanga tumetoka. Vile nimeanza tayari, unajua sasa wanakuvuta, unakuwa karibu na wao.
Wanakufundisha vile hata wao pia wanafanya. Na ukikataa wanakutema. Sasa wewe si rafiki yao. Shosho alijua.
Ali react namna gani?
Nilichapwa. Nilipata kichapo.
Sasa hukuenda.
So wakati nilipojua ngono nilijua nikiwa kijana. So kitu kilininyoosha, babangu mkubwa alikuwa mwalimu. Ilinibidi, unajua ngono Kiislamu inatakana uianze wakati umeoa ama umeolewa. Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Babangu na mamangu hawakufurahia, marafiki hawakufurahia. Sasa si unaona tabia ikupendeza sana. So kitu ambacho kilininyoosha kifamilia, nilitolewa pale nyumbani, nikapelekwa ile primary school ambayo ndugu yangu alikuwa mwalimu. It was a day school. Huko ndio ngono ilinitoka hamu juu ya kiboko na ndugu yangu na walimu wenzake. So kusema ukweli nilikuta sikufanya vizuri, lakini nikaacha, nikasoma vizuri, kumaliza, ndio mpaka sasa nimeoa, niko na bibi na niko na wajukuu watatu saa hii.
Venye nilianza, wazazi still bado hawakujua. Marafiki zangu walinitenga wengi, alafu wakaenda wakaambia mwalimu mkuu. Sasa ikakuwa huyu msichana msiongee na yeye na msitembee na yeye, ako na tabia mbaya, but walimchukuaga huyo teacher akanicancel. So hiyo at least ilikuwa poa, kwa sababu unajua ukionekana tu na kijana, hata kama mna discuss kitu yote, unapelekwa mbele mseme ni nini mnafanya na huyo kijana. So hapo hata ulikuwaga unaogopa maneno ya vijana, hata wasichana unaogopa, hufai kuhusiana na msichana kabisa.
Mimi nilisoma nikafika form 4 bila kujua ngono, nikaenda teacher training, nikamaliza, nikaenda kufundisha. Sasa wakati nilienda kufundisha, hapo ndio nilianza hiyo mambo.
Hii swali ingine inaenda kwa miaka 15 mpaka 20 years. Ningependa kujua kama ushaipigana na mama yako ama wazazi wako ama ule unakaa naye familia kwa sababu ya ngono ama ngono ambao umejihusisha na mtu ama rafiki yako. Kuna siku kushaitokea vita katika ile nyumba kwa sababu umekuwa na uhusiano fulani na mtu.
Mimi nilipatanga mama yangu akiwa mtu comedian sana. Yaani hakuna kitu alikuwa ananificha. Nikisema mimi hajawahi nigombanisha juu ya kitu yoyote.
So kuna dada yangu mkubwa alikuwa usiku ananyemelea, anatoka, alafu asubuhi tunajua atakuja saa ngapi, tunamfungulia. Sasa siku moja alienda na alikuwa amekosana na huyo dada yangu mwingine. Sasa akaambia dada yangu, huyo mwingine akaambia madhe, nani ametoka? Ametoka na atarudi saa ngapi? Atarudi saa 11, muongojee hapa. Mwenye alikuja 6, mwenye alimfungulia mlango ni mama.
Alireact namna gani yule mama wakati
Msichana mwenyewe akapigwa na butwaa, akashindwa kwani leo kunaendaje? Sasa mama hata hakutaka kuongea naye kitu yote, alimwambia tu ingia, weka kila kitu yako chini, akachukua mwiko akampiga kona.
Sasa ningependa pia kuuliza wazazi wala wako hapa ama wazee na mko katika marriage, si ndio? Mshaikuwa na vita na bibi yako ama mama wa nyumba ama baba ama mzee kuhusu mambo ya family planning? Labda mama anataka kutumia method fulani na wewe unaona hii si mzuri. Kushaikuwa na vita in terms ya mambo kama hiyo relationship nini katika hiyo rika yenu sasa?
Sasa unajua mimi niko na watoto wanne na hiyo ilikuwa ni mpango yangu na bibi. Sasa unajua hapo niliangalia kama method yoyote inaweza kuwa sawa kucontrol hiyo mambo yake. Kuna wakati alikuwa anajaribu hizi mapills hizi, akaona kama sio mzuri, akajaribu hii sindano sijui nini, isipokuwa ile kitu wanaweka hapo inaitwa no plant.
Inaitwa Northlands ama Jembe? Sasa tunaita Jembe.
Basi sasa unajua hiyo hakuwa nataka. Sasa hapo ni mimi tu ndio nilikuwa napanga na yeye. Si hizo dawa alijaribu akuta kama ni ngumu. Sasa nilikuwa tunatumia kondomu.
No, sikubali hapa. Nashukuru elimu yuko nayo na mimi mwenyewe pia elimu yuko nayo. So zile njia ambazo alizihitaji na ama zile ambazo alipata hospitali zinamsaidia na anaendelea nazo vizuri.
Angeweka coil alafu useme inakudunga.
Ati inanidunga. Ama hata
Sawa, mwingine.
Na mimi tulikuwa na shida kidogo, kwa sababu kwa upande wa kuzaa kwangu ilikuwa na problem, so nilikuwa napitia through cesarean. Sasa tulishauriwa inastahili tuwache kuzaa au tukitumia kinga, na kwa upande wake alikuwa naona sio vyema kutumia condoms kwa bibi yake. Hiyo area atumie condoms nje, lakini sio kwa nyumba yake. Sasa hapo ndio ilileta shida, na pia tena upande wa kufungwa kabisa, pia wazazi pia walikuwa na complain kwa sababu wanaona ni wasichana wanataka kijana. Sasa wakati hiyo kitu tulianza kuzungumza ilileta utata, na kwa vile nilikuwa maisha yangu ilinibidi sasa niende kufanya kwa siri. Sasa alijua kama nimeshafanyiwa TL, nimemaliza miaka 16.
Ulionelea namna gani?
Sasa vile nilimwambia mwanzo alisikia vibaya kwa sababu alikuwa anaona nimefanya kinyume na yeye ndiye angestahili kuwa kutoa uamuzi. Lakini vile tuliingia kiundani na nikaongea juu ya afya yangu, pia aliona kwa upande mwingine kweli nimefanya jambo la maana, lakini alikuwa anaona wakati hata kama nilikuwa naenda na nguvu ningemwambia.
Na kwa hii session nimejifunza sisi kama wazee tujaribu kuinteract na vijana ndio tupunguze hii ngono ya mapema. Hizi naona zifanywe kila mara kila mara na zihusishwe sana hii age dogo.
Hii discussion yenye tumekuwa nayo leo kweli imenijenga sana. Ikilingana na vile tunakaa Mathare ya SUA, kuna vitu ambayo wazazi wanafanyia watoto wao kama wajui. Kwa sababu vile nimepata hapa, lazima tukae na watoto wetu karibu, ili saa ile mtoto amekuja kukuambia kitu, usimwambie we kwenda huko, we kwenda huku mara hii. Karibisha mtoto wako, sikiza vile mtoto wako anakuambia. Labda kuna mtu amemfanyia madhara pale nje na anataka kukuelezea, lakini mtoto akikuja kukuambia unamwambia we kwenda huko. Vitu kama hizo si poa.
Ni kati ya sisi wazee, rika katikati na vijana. Nimepata kwamba kuishi na hawa youth wetu ni lazima tukubaliane nao ile lugha yao ambayo ni Sheng, tuiitikie nao pia watuitikie, tuwe na wao pamoja ili tusiachane. Akinieleza kile kitu anachotaka nizungumze na yeye vizuri na tuelewane, na nimwambie uzuri na ubaya wa kile kitu anachotaka. Hii forum imenifurahisha zaidi na hapo.
Na nimefurahia sana kuwa hapa, especially na hao wazee, because nimelearn a lot. Kuna vitu mingi sikuwa najua, but leo nimejua. Nimelearn kuwa wazee wanafaa waheshimiwe, utamaduni inafaa izingatiwe, alafu watoto as in sisi mayouths tunafaa tu understand wazee na tujue venye tutaishi nao. Alafu chenye ningependa itekelezwe na hawa watu wa dialogue ni ati unajua hii kwa hii njia ya kuongeleshana, unajua ukipata mtoi umuongeleshe, unajua huyu mtoi atajua enyewe huyu kuna kitu ya maana aliniambia. So hiyo mawasiliano ni kitu ingine ya maana tena sana.
Pineapple, pineapple, banana, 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 fruit salad. Sawa, tujaribu sasa. Hiyo ni kwa sasa. Hiyo ni kwa sasa. Haya, alafu changamke kidogo. Watermelon. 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 Sauti sisikii bana. Mbona tunachangamka? Uchovu tunataka hiyo uchovu itoke. Hiyo uchovu itoke kabisa, tukianza kuchanga, tukianza kuongea sasa. Ideas zinakuja, si ndio? Hiyo uchovu tunataka itoke. Haya, twende. Watermelon. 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 Pineapple. Pineapple. Pineapple.
Fruit salad. Fruit salad. Fruit salad. Sawa sawa.